Kufanya upendelewe. Haleluya! Bwana akawafanya wafanye nini? Wapendelewe na Wamisri. Wakataka fedha na dhahabu, wakataka mali mbalimbali, na yote wakapewa, kwa sababu Bwana amewafanya wafanye nini? Wapendelewe. Mgeuke jirani yako, mpe high five, mwambie Bwana akufanye upendelewe. Mgeuke na mwingine, mwambie Bwana akufanye upendelewe. Upendelewe kazini kwako, upendelewe nyumbani kwako, upendelewe duniani, nature ikupendelee, kila kitu kikupendelee. Bwana afanye kibali machoni pako kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana asante. Mfalme wa uzima na Mungu wa amani, tunakushukuru. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Ukitamka maneno ya kinabii juu ya maisha yako, utabirie mwezi wa nne uwe ni mwezi wa kupendelewa, uwe ni mwezi ambao Mungu atakupa kibali. Najua wengi wamestruggle maeneo mbalimbali, wengi wameshindwa maeneo mbalimbali. Ninajua maisha ya wengi kuna vitu ambavyo hawakuwa navyo, kuna vitu vingi tulikuwa tumepungukiwa. Mwezi wa nne unakuja na vitu, mwezi wa nne unakuja na mabadiliko, mwezi wa nne unaleta kicheko, maana ni mwezi ambao Bwana atakufanya upendelewe. Ni mwezi ambao Mungu ataweka hata maadui zako tu, Mungu atakupa kibali machoni pao. Ni mwezi ambao Mungu atakupa kupatanishwa. Utapatanishwa na maadui zako, utapatanishwa na vilivyokuwa vimekukimbia. Ni mwezi ambao Mungu atakupatanisha na chochote kilichokimbia mikononi mwako. Mungu atakufanya upendelewe. Tamka maneno ya kinabii juu ya maisha yako, usinyamaze. Tamka maneno ya kinabii juu ya maisha yako. Jitamke maneno, jitamke maneno ya kinabii. Tamka maneno ya kukufaa ndani ya mwezi huu, maneno yanayokupa hatua nyingine, yanayokupeleka hatua nyingine, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pasaka isikuache na hasara, isikuache na